Lakini yeye ni chairman wangu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Rais wetu, Speaker wa National Assembly, Prime Cabinet Secretary, Governor wetu, viongozi walioko hapa, the clergy wa Kristo walioko hapa, wananchi wa Mount Elgon, hamjambo. Leo ni siku ya maombi, lakini mniruhusu niongee machache ambao yanahusu hii dunia. Kenya hii iko na makabila zaidi ya 42. Lakini hatutakubali. Na mimi nataka kuomba Wakenya wote mahali walipo. We are not going to accept for one tribe to think that they have a birthright to be at State House. Wanapoingia State House, tunawapatia amani, hata kama hawawezi, sisi tunawapatia amani, wanamaliza muhula wao. Lakini kabila ingine ikiingia pale, kazi yao ni kuchokora. Hata kama mambo yanaenda sawa, kwa sababu wao ndio waliharibu, wanaleta uchochezi. Nataka kuambia hivi kupitia kwa Biblia, Mithali 6 kuanzia mstari wa 16 kwenda 19. Mambo ambayo yanachukiza Mungu. Alisema ni 6, lakini akaongeza ya 7, ya kwamba hata vitina inachukiza Mungu. Na ukiwa mtu wa vitina, ujue wewe na Mungu hamuandani njia moja. Kwa hivyo nataka kusema hivi, Rais mstaafu alifanya yake, tukampatia nafasi yake, akamaliza. It cannot be business as usual. Wewe ukishastaafu, kaa nyumbani, ukae uone vitu zikiundwa. And I'm not backing him, I'm saying that is the position. Nataka Wakenya wote mahali mlipo mjue kwamba hii Kenya ni ya sisi wote. Na hatutakubali ati baada sasa ya William, ati sasa tena hiyo mlima imeteleza na itateleza milele. Na sisi tuko hapa na mlima ambayo ni imara. Na niombe mandugu zangu wakubwa walio mbele yetu, ile Musalia Mudavadi amefanya ndio itakuwa kiboko ya hii watu. Sisi wote tukiungana mahali pamoja, nawaambia we will isolate them, it will be us against them. Na mimi sina uoga kusema hiyo, kwa sababu enough is enough. Hawa wananchi wanatakana wafanyiwe kazi, walitupigia kura na tuko na mipango ya kutekeleza hii nchi na iende mbele ili taabu za wananchi ziweze kutatuliwa. Kwa hivyo wale ambao mmenisikiza, huo ndio ujumbe wa mwaka huu, kwamba waelewe na waheshimu kwamba tuko na rais ambaye alipigiwa kura na ambaye alichaguliwa na Mungu, vile mhubiri alisema hapa. Wamheshimu kwa sababu hapo ndipo tuko, na atamaliza miaka zake 10 ndio tuweze kurudisha hiyo mamlaka upande mwingine. Watu wa mlima ile inateleza, you hold on. Bado sasa mambo ni tofauti. Hatutakubali hiyo mchezo mnatuchezea. Mungu awabariki.
Hiyo makofi inatosha Dan Wanyama kweli kama mwenyekiti wa UDA. Na nyinyi watu wa hapa ni watu wa UDA kamili. Ama namna gani? Basi tumkaribishe chairman